Ya, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika Mwanza salama kabisa. Ya, tuliingia jana majira ya jioni. Ya, mechi haiwezi kuwa rahisi. Siku zote hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu. Ukichukulia ubora wa vikosi, tunawaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunauelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi 3 katika game ya kesho.
Asante sana Mwalimu Matola, na nakaribisha wanahabari kuuliza maswali na nitatoa nafasi ya maswali manne. Mechi kubwa inakuwa na maswali mengi. Karibu sana. Swali la kwanza.
Mimi naitwa Morris, natoka Kishamba Media. Swali langu kwa coach. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United kulikuwa na mabadiliko ya wachezaji, hususan Fabrice Ngoma tukumuona uwanjani. Kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Mzizima, tutegemee mabadiliko ya aina gani?
Ya, ni kweli mchezo wa Tabora ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi iliyocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri kukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake, paza sauti ili usikike vema.
Naam, naitwa Rashid Mlao, natokea News Update Media. Simba mmekuwa mkipata tabu sana pale mnapokutana na Azam katika michezo mingi ambayo mkiwa mmekutana nao. Pengine sasa hivi mmetoka sasa Dar es Salaam, mmeacha kiwanja cha Chamazi, mmefika CCM Kirumba Mwanza. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba ule uteja mnaweza mkauondoa kwa Azam?
Ya, kwanza sijaelewa sauti swali lako vizuri. Kama nimekuelewa, Simba tumekuwa tukipata tabu sana kwa Azam. Hiyo sio sahihi kabisa. Ukiweka rekodi ya michezo ya Simba na Azam, sisi tutakuwa tumeshinda mingi kuliko Azam. Kwa hiyo unaposema sisi tunapata tabu sana kwa Azam, swali lako hilo sijaelewa. Unaposema sisi ni wateja kwa Azam, si ukweli. Tunajua ubora wa Azam, tunajua ugumu wa Azam, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Swali la tatu. Yes, zungumza usikike, na kama una swali basi sogea hapa jirani nami ili angalau uweze kusikika na wale ambao wanatufuatilia wakiwa nyumbani. Karibu sana. Karibu sana. Zungumza tu, zungumza utasikika.
Naitwa Rato kutoka DFM. Mwalimu, kilomita 340 kutoka Tabora kwa njia ya barabara.
Yes.
Kiufundi hakuna athari yoyote kwa wachezaji wako kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kweli safari ni ndefu, safari ni ndefu na sisi tulilijua hilo, kwa hiyo tumeweza kulimanage. Hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Wachezaji wote tumefika salama na watu wote wako vizuri kabisa kwa mchezo wa kesho, na tuko tayari kuhakikisha tunapambana, tunapata pointi 3 kesho.
Swali la nne na la mwisho. Swali la nne, karibu hapa tafadhali. Ni mwanahabari kutoka media gani? Fabian, mwanahabari. Okay, sawa. Swali kutoka kwa mwanahabari tafadhali. Ni mkutano wa wanahabari, tafadhali tusaidie, afisa mwenzangu wa habari tusaidie, mkutano huu uwe ni wa wanahabari tu.
Swali mkono.
Sawa. Kuna swali? Kuna swali tafadhali? Karibu sana.
Asante, nimerudi tena Rashid Mlao. Mechi kama hizi huwa pengine zinapelekea baadhi ya wachezaji kuperform zaidi, na tayari Simba tumeona wamesajili katika dirisha dogo. Kama benchi la ufundi, mna mipango gani kwa ajili ya kuwainua wachezaji katika wale ambao mmewasajili katika dirisha dogo kama vile Karabaka na wengine?
Ya, Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo. Chasambi ni vijana wadogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nafikiri watapata nafasi, ligi ni ndefu sana na bado wanaendelea kujifunza na kulearn kutoka kwa wenzao. Nina imani kabisa mpaka ligi inaisha watakuwa wamepata nafasi, watakuwa wameisha uwezo wao.
Asante sana mwalimu, subiri kidogo. Kuna mashabiki wa Simba Sports Club, kuna mashabiki na wanazi wa ligi kuu ya NBC wanatamani uwasalimie na uwape ujumbe wako.
Sahihi.
Karibu sana.
Ya, cha kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Kiukweli wamekuwa wakitusapoti, wakitufuata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Nahodha Mohamed Hussein, basi karibu hapa, wakati ni wako kutupa siri kutoka kambini na yale ambayo umeagizwa uje kutueleza sisi hapa, na sisi tutakusaidia basi, na ndugu zangu wanahabari tutakusaidia kuyafikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi wanahabari, habari za asubuhi wa Tanzania, habari za asubuhi wana Simba. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
Asante Mohamed Hussein, na nakaribisha maswali manne kwake. Tafadhali kama una swali basi ni vema ukasogea hapa jirani ukajitambulisha unatoka chombo gani cha habari, kwa sababu huu ni mkutano wa wanahabari, alafu unauliza swali lako. Na toa nafasi nne kwenu wanahabari. Karibu, sogea jirani hapa basi, hata ukizungumza angalau walioko nyumbani na wao waweze kukusikia. Karibu sana. Sawa.
Sawa, kwa majina naitwa Lulize Kitomari wa Star TV. Nataka nijue kwamba makocha waliopita walikuwa wakipanga vikosi, unajua kabisa ni wachezaji hawa wanaenda kucheza, ila kocha huyu amekuwa akibadilika, hakuna mwenye uhakika wa namba. Kwenu hili nyie wachezaji linawapa changamoto gani kuhakikisha kwamba mnajituma kuhakikisha kwamba unabaki kwenye namba yako?
Karibu Mohamed Hussein.
Asante. Kikubwa nafikiri kikubwa ni matokeo ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji yote ni wajibu wake kupambania namba, kuhakikisha kwamba anapata namba na dakika ya mwisho ni timu kupata matokeo. Kwa hiyo mchezaji yote wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anapigania nafasi na akipata nafasi aweze kutumikia timu na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo swala la mchezaji huyu kupata nafasi, huyu hajapata nafasi, kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ligi ni ndefu, nafikiri kila mchezaji atapata nafasi na mchezaji akipata nafasi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba ana kiwango kizuri na timu inapata matokeo.
Asante. Swali la pili. Yes.
Mohamed Hussein, huu mchezo kwa picha ya nje mashabiki wanaonekana wana pressure sana timu yao iweze kupata matokeo ili iweze kujihakikishia kwenda kwenye nafasi za juu. Kuelekea kwenye huu mchezo, nyinyi kama wachezaji, kuna pressure yoyote ambayo imejengeka kwenye kikosi juu ya kutaka kupata pointi 3?
Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Nafikiri tushacheza michezo mingi na Azam ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi tatu ambazo zimetuleta Mwanza.
Asante. Swali la tatu kwake nahodha Mohamed Hussein. Swali la tatu kwa Mohamed Hussein. Yes, zungumza kwa sauti uweze kusikika.
Naitwa Damian Masenene kutoka Mwanaspoti. Mohamed Hussein, ushindi mnaoendelea kupata mfululizo katika mechi za away baada ya mapumziko ya muda mrefu umewapa morali gani kwenye na kufufua matumaini yenu kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Ya, nafikiri ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambalo lilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunaochukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap.
Swali la mwisho kwa Mohamed Hussein, karibu sana.
Asante, naitwa Alhaji Zuberi naiwakilisha Ayoma TV. Zimbwe, ili uwe bingwa lazima washinde wale ambao mnawania ubingwa.
Of course.
Sehemu ambayo wapo Azam FC kwenye msimamo, dhahiri shahiri kwamba mnahitaji kupata matokeo mazuri ili walau mpunguze au hata kuwapita ili kusogea kwenye kilele cha msimamo na kampeni yenu ya kuwa mabingwa. Kama wachezaji, hili linawafanya mnajadili kwa kiasi gani hususan kupata matokeo mbele ya Azam FC?
Yeah, Azam wana kikosi kizuri na nafikiri mpaka wamefika pale sio kwa kubahatisha, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo kwanza hilo kama wachezaji tunalielewa na nikuhakikishie tu kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu.
Azam japokuwa sisi ni timu kubwa, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunawaheshimu, kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo njia namba moja ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunaweza kupunguza gap kwa ajili ya kuendelea kusogelea ubingwa inshallah.
Mohamed Hussein, watu wa Simba, watu wa ligi kuu ya NBC wakikusikia unazungumza nao ukiwataja watafurahi, na mimi niko hapa kwa niaba yao. Tafadhali zungumza nao.
Asante. Kwanza nianze kwa nyuma kidogo. Kwanza niwashukuru mashabiki wa Kigoma, pili niwashukuru mashabiki wa Tabora. Sasa nafikiri ni watu wa Mwanza zamu yao, mashabiki wa Mwanza zamu yao, wana Simba na Watanzania kwa ujumla na wale wapenda burudani. Nafikiri burudani imehamia Mwanza, kwa hiyo yote kwa yote wana Simba tunawaomba waendeleze zile dua zao, lakini pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kesho CCM Kirumba. Kwa pamoja tuweze kuzipigania alama tatu na kuweza kuendelea kuperform vizuri katika mechi zetu ambazo zimetuleta kanda ya Ziwa. Kwa naamini kwa pamoja wakijitokeza kwa wingi, kwa pamoja tutapigania alama tatu na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi nyumbani.